Yote wamekataa naye. Tulisema tunataka Bwana Chiloba na wale wote ambao walihusika watolewe. Kuna barua ambayo iliandikwa sio na mwingine, lakini barua iliandikwa na Bwana Chebukati mwenyewe. Chebukati alisema sahihi yake ilitumiwa na maofisa wa IEBC kubadilisha matokeo ya kura kwenye station, kwenye polling stations 10,000. Pale ambapo walikuwa wanarudisha yetu chini, wanapandisha ya Uhuru. 10,000 polling stations wakitumia password ya Bwana Chebukati. Alimaliza Bwana Chebukati, Chiloba ajibu, hajajibu bado. Alisema kuna satellite phones TV ambazo zilitumiwa shilingi milioni 800,000 kununuliwa, zilienda wapi? Jibu, Bwana Chiloba hajajibu. Alisema Bwana Chiloba na wale wengine waliohusika wote wawekwe kando, hajawekwa kando. Sasa wanasema ati IEBC tayari sasa imeungana pamoja, and they are now united. They are going to do the elections as a united team. We are saying we are not ready to go back to an election with those teams. Hatukubali. Sisi tumeweka masharti. Tumesema wale wote ambao walihusika na wizi ya kura mpaka watoke, pamoja na commissioner ambaye anaitwa Bwana Guliye. Tumesema watoke, wasipotoka tutaenda kuwatoa. Sawa sawa. Sisi tumeambia Uhuru Kenyatta hawezi kututisha. Leo ameenda kufungua bunge. Bunge ambayo anafungua ni bunge 12. Yeye ni rais wa 11. Rais wa 11 hawezi kufungua bunge wa 12. Bunge wa 12 inafunguliwa na rais wa 12. Kwa hivyo yale ambayo ameenda kufanya leo ni mkutano wa PG ya KANU katika jengo la bunge, PG ya Jubilee katika jengo la bunge, sio kufungua state opening of parliament. Alafu anasema ati kuna mswada ambaye anataka kupeleka bungeni, sheria ya kubadilishwa, ati bunge ibadilishe sheria ya kura. And they want to introduce amendment to the election laws, kurudisha sisi kule ambayo tulitoka ya mwaka 2007. Tumekataa. Uhuru Kenyatta anataka kutangaza hali ya hatari, ajihadhari, ajihadhari, mpaka yeye ajue kwamba Wakenya wamekasirika na yeye, Wakenya wamekasirika na yeye. Na Kenya sio Uhuru Kenyatta, si William Ruto. Tunasema tuko tayari kwa uchaguzi, lakini sio kwa masharti yao. Kama wanasema hivyo, tunasema sisi tayari tulishinda. Sisi tulishinda, sisi tulishinda. Wangapi wanasema tulishinda? Nione kwa mkono.
Amakwa mach. Joma jogi jokuoge.
Mahakama ilisema Uhuru hakushinda, sio? Sivyo? Sisi tumesema kama yale masharti tumeweka hayajatimizwa, hakuna uchaguzi tarehe 17 Oktoba. Hakuna uchaguzi, hakuna uchaguzi. Semeni hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Sisi tuko tayari, lakini kama yale masharti yatimizwa, Hakutakuwa na uchaguzi tarehe 17 mwezi ujao. We are saying today that we have tried to comply and we have tried to cooperate with the IEBC so that the necessary reforms can be introduced before the elections are held on the 17th of October. We said that we wanted all the officers of IEBC who participated in the rigging of the last elections to be removed before the 17th of October. We also said that the Supreme Court had given an order for the auditing of the ICT server that was used by the IEBC to record the elections. The IEBC is in contempt of court order. The court order said that we should be given access so that we can read and record only. That order was not complied with by the IEBC. And we are saying that we must get a complete access to the IEBC server before the elections can be held. We have also said that all the returning officers and presiding officers who participated in manipulation of the results should also be removed. We also have said that the chairman of the IEBC, Mr. Chebukati, wrote an internal memo to Mr. Chiloba in which he asked several questions, 12 questions, which he wanted Mr. Chiloba to answer. Those questions have not been answered. Today we are being told that the IEBC is now united, that they're now ready to conduct elections. We were invited for a meeting at the IEBC, but we were treated with a lot of contempt by the IEBC. We are saying that we are not ready to go for an election with the IEBC as currently constituted. We have given conditions under which we will participate in these elections. And we are saying that unless those conditions are fulfilled, there will be no elections on the 17th of October next month. This will be Azimio ya Kibra, ya kwamba kama yale masharti hayajatimizwa hakuna uchaguzi tarehe 17 mwezi wa 10. Sasa wangapi wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Sasa wacha nimpatie Stephen Kalonzo Musyoka.
Amako mach. Juma jogi jokuoge, mana juma dalaru, jabara lego jogi jokuoge, ale jogi jokuoge, Nebola jogi jokuoge, Abiso jogi jokuoge.
Thank you. Thank you. Asanteni watu wa Kibera na Kenya yetu hii. Hamjambo. Kibera hoye! Kibera hoye! Wakenya hoye! Mambo vipi? Yako poa kweli? Yako poa jameni na wake na Chiloba? Mambo yako noma. Lakini hata hivyo mko ngangare. Leo tumekuja na ujumbe maalum, naomba tusikilizane. Nitasisitiza tu yale ndugu Raila amesema. Ili tuelewane, ni lazima tuwe very strategic. Nimeona wazi vile nyinyi mmejitokeza, na nyinyi nikiangalia hapa ni kama Kenya nzima iko Kibera leo. Watu wa Kenya wamechoka na wizi wa kura. Hata gazeti moja, nitawapa habari. Gazeti moja yaitwa New York Times ilikuwa imeandika story mbaya kwamba ndugu Raila akishindwa akubali, lakini kutokana na uamuzi wa mahakama kuu Wameandika apology nzima na wakasema hakuna nchi kama Kenya ambayo iko na viongozi, wako na viongozi ambao wanasimamia haki ya kidemokrasia. Leo hii wacha niwape habari kamili. Barua iliyoandika Chebukati kualika presidential candidate wawili. Kwanza hiyo tunatofautiana kwa sababu Mahakama Kuu iliamurisha uchaguzi mpya. Haikusema rerun, haikusema ni Raila na Uhuru peke yao, walisema a new election. Hapo pia wakaalika hawa, na tukasema kwa sababu chama Chebukati ameandika, ngoja twende. Raila kama presidential candidate wetu akasema ataheshimu hiyo barua ya Chebukati. Tukafika pale, ilikuwa ianze saa 5. Sisi tunapima mahali tulikuwa, tukafika saa 5 na dakika 15. Tukangojea mpaka saa 6. Badala ya Uhuru na Ruto kuja, walituma Chicken Gate, walituma Tuju. Tunaelewana hiyo? Na hivi kudharau hata hiyo barua ya Chebukati. Lakini la kusikitisha, na vijana mtulie, hasa msiingiliane, ngoja tuwape habari. You know you can actually stand where you are. Badala ya kusukumana bure, unaweza ukakaa tu hapo. Bana. Mimi sitaendelea mpaka huyu kijana apoe jamani. Ya nini kusumbuana? Tuko na vita vikali. Tusije tunapigana vita hapa sisi wenyewe. Si ni kweli? Thank you. Asanteni kwa kutulia. Now just stand still. And you know what the Bible tells you? Stand still and see the salvation of God. Wakenya sasa mambo yamefika hapo. Mutaona miujiza yake Mwenyezi Mungu. Sio ya Kalonzo, because you cannot test the people beyond what they can bear. Sasa Kenya imefika mahali tunateswa mpaka mahali ambapo IEBC ni kama wamekuwa complicit, wanataka fujo Kenya. Uhuru na Ruto wakuja baadaye wakaona aibu waliposikia Raila ako IEBC, wakamtuma Ruto. Kwani Ruto ni presidential candidate anagombana na Raila? Huyo Ruto ni business partner wa mtu anaitwa Chiloba. Tunaelewana hapo? Kwa hivyo lazima tuanze kuelezana wazi wazi kile ambacho kinauma na kinaleta hali ya taharuki, hali ya wasiwasi mwingi Kenya, ni kuwa na institution ambayo inasema na independent, lakini inaamrishwa vile itafanya. Ile barua aliandika Chebukati akamwandikia Chiloba pointi 12 wazi. Pointi moja ambayo ndugu Raila amezungumzia inasema kwamba watu wawili, mmoja anaitwa Wamae na mtu anaitwa Mugo, walitumia password, ni kama hawakutosheka na kumuua Msando, na ni wazi walimuua Msando ndio wachukue hiyo password. Tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane. Thank you, thank you. Yeah. Kweli. Thank you. Mwanakumbuka mkutano wa mwisho tuliofanya pale Uhuru Park. Mimi mwenyewe nilimkanya Chiloba mara tatu. Nikamwambia Chiloba, nikamwambia Chiloba, Chiloba, Kenya ni kubwa kushinda Chiloba. Ameandika juzi kwa magazeti, na mimi I have no grudge against any Kenyan. If anything, this is our younger brother. Lakini asikubali kuleta maafa Kenya hii. Yeye angekuwa muungwana, badala ya kukaa kwa hiyo ofisi, uamuzi ulipotolewa Mahakama Kuu, angejiuzulu yeye mwenyewe.
Sasa tunasema hapa Kibera, unajua majaji wa mahakama kuu, na tafadhalini, this is so important, will you please listen? Jamaa, nakuomba tu nisikilize. Ndugu yangu, nisikilize mahali ulipo. In fact, you just stand still. Just wewe freeze. Unajua kitu inaitwa freeze. Kila mtu freeze sasa. Usimsukume mwenzako. Usimsukume. Everybody has a right to be. Usimsukume. Just freeze. Sasa majaji wa mahakama kuu walisema kwamba within 21 days watatoa matamshi ambayo yatakuwa reasonable, the detailed ruling after listening to two judges who issued in law what is called a dissenting judgment ama ruling. Justice Njoki Ndung'u na Justice Jackton Ojwang wakasoma uamuzi wao uliotofautiana na uamuzi wa Maraga, uamuzi wa Deputy Chief Justice, uamuzi wa Lenaola na uamuzi wa Smokin Wanjala. Naomba mnisikilize. But the majority judges say they will issue their detailed ruling within 21 days. Leo ni tarehe 12. I am sure they are about to finalize that judgment. What you are saying from Kibera, the moment that ruling is issued, Director of Public Prosecution, Bwana Tobiko, if you do not arrest those hackers, hata wewe utakuwa complicit. Tunaelewana hapo? Tunaelewana? Because what happened was a fraudulently managed election. And therefore the Supreme Court judges annulled that election. They said void, null, walisema invalid, void, and null. Tunaelewana? Therefore, this is the truth as we stand here under the Constitution 2010. Unajua ndugu yangu Orengo is my senior, but I'm also very senior. Tunaelewana hapo? Wacha niwafunze Jubilee na Uhuru Kenyatta na Ruto, niwafunze sheria. Under Article 134 of Constitution 2010, Uhuru Muigai Kenyatta is what is called under that, described under that article as a temporary incumbent. Kwa hivyo ukiwa wewe ni temporary president, huwezi ukamfuta mtu yeyote, huwezi ukafungua bunge, wewe ni temporary. Tunaelewana? Hiyo imeandikwa kwa katiba yenyewe and in black and white. Ndio mimi nawashukuru wa lawmakers who are so many. Wakasema ndugu Raila said, Uhuru Kenyatta was president when we had the 11th parliament. The 12th parliament has to be opened by the 12th president ambaye ni mpya. Tunaelewana hiyo? One who will be elected following the Supreme Court judgment. Na kwa hivyo I want to confirm kutokana na vile Chebukati mwenyewe amesema kwamba hawa watu wawili waliingia kwa wakatumia password yake, pengine walitumia ile ya Msando pia, wakaingia kwa kompyuta wakamanipulate matokeo ya kura ya rais in favor of the Jubilee candidate. Therefore, this is clear fraud. Hii yenyewe Chebukati amekubali hiyo, ameuliza hiyo swali, and we therefore expect nothing short of prosecution kwa sababu ya kuumiza na kusaliti nchi yako when you are given that position. I want to conclude, nipatie ndugu zangu wengine. Leo tunaingia pale kwa ofisi ya IEBC. Sisi tukaona wametupatia document nyingine, ati yao nasema utaratibu wa uchaguzi wa tarehe 17. Tukawauliza, na ndugu Mudavadi ndio aliwauliza hiyo. Sasa nyinyi kama ni waungwana, mlijua tunakuja hapa, why did you not send us an advance copy so that we can come here with some informed position ndio tujadiliane? Kwa hivyo tukasema wache tuingie the next room ili na sisi tuangalie document ya IEBC. Yenyewe inapeana tu roadmap, yenyewe ndio inasema Olgoraia ataendelea na printing, Wenyewe ndio nasema business as usual. Tunaelewana hapo? Basi tukiwa pale tukasema chairman mwenyewe aje tumpatie uamuzi wa kusema sisi tutaenda tukasome kwanza, alafu wakituhitaji tutarudi. Badala ya Chebukati kuja kuonana na presidential candidate Raila Odinga, akasema anaogopa Jubilee wanakataa asikuje pale. Maajabu hayo. Hebu fikiria, we are within IEBC offices na chairman mwenyewe anakataa kuja kuzungumza na sisi. Huo ni uoga wa sampuli gani? Chebukati, nakuuliza, huo ni uoga wa sampuli gani? Na hapo tulipotoka akafanya mkutano with his commissioners, wakafanya mkutano na William Ruto ambaye alikuja baadaye. Jameni, huu ni ungwana? Hiyo ni ungwana? This is why we are saying IEBC, now we are putting it squarely to you. The Supreme Court of this land has found you incompetent. And instead of proving Kenyans and the Supreme Court wrong, now you are in fact compounding the problem. Na ndio tukasema hayo masharti tunaita minimum irreducible position. Hatuwezi kukatilia hiyo ati Chiloba akae pale. Ati hiyo barua, hiyo document inasema Chiloba atakuwa tu hapo anasimamia mipango. Therefore, sisi tumekataa na nataka tena tuthibitishe, na I want you to confirm kwamba Raila Amolo Odinga alishinda kura ya urais in 2017. Inueni mkono hiyo. So, thank you. Ndugu Mudavadi, ndugu Madividi.
Haya, haya, haya. Asante sana. Muko tayari? NASA hawa. NASA hawa. NASA Uhuru. NASA Ruto. NASA Jubilee. NASA Chiloba. Haya. Mimi nataka tu kwanza, nataka mwanzoni niseme msimamo ambao umetangazwa na vinara wetu Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka, ndio msimamo tutaenda nao. Tunaelewana kabisa, na sina haja ya kurudia yale wamesema, kwa sababu nyinyi mumesikia, nyinyi ni watu werevu na yameingia, si namna hiyo? Langu tu la kwanza ni kwamba sisi tunauliza IEBC na tunataka Wakenya wote waulize ile budget ya kwanza ambayo IEBC ilipata ni karibu bilioni 40 ili kusimamia uchaguzi, pesa za Wakenya na pia pesa kiasi za wale wadhamini ambao wanasaidia IEBC. Sasa kwa hiyo barua ambayo Chebukati ameandika, anaomba bilioni zingine 12 kutoka kwa Wakenya, na anaomba hizo na Chebukati bado Chiloba bado yuko pale. Sisi tunauliza, what is the sense of accountability in the IEBC? Where is the sense of accountability to the Kenyan people? Hili ni swali ambalo tungengoja na tulikuwa tunataka IEBC watupatie some answers. Na Chiloba, if you know very well that Kenya is almost bursting because of the way you handled the elections, can you quickly resign so that Kenya can move forward?
Jambo la pili, sisi wote tuliona serikali ya Jubilee ikishurutisha machief, wanashurutisha public officers kuingia kwa mambo ya uchaguzi. Wanatumia helikopta za serikali, za majeshi, wanatumia permanent secretaries, wanatumia CSS. Kwa hiyo barua ya Chiloba hakuna, hiyo barua ya Chebukati hakuna hata laini moja ambayo inasema vile watadeal na public servants ambao wanaharibu pesa za umma kwa mambo ya campaign. Not even one single line. We are shocked that that is the position. They are not showing any remorse. They are not showing any commitment to do things right. To them, it is business as usual. We as Kenyans are telling them this is business unusual. La mwisho, Uhuru has conceded defeat. Kwa sababu wewe ukiwa hapo hapo unasema within 3 months you will impeach Raila. Sisi tunataka tuambie Uhuru, if you have to impeach somebody, there must be a basis for impeachment. If the people of Kenya have elected Raila or they intend to elect him again in the forthcoming fresh elections, what crime has he committed for him to be impeached? Huu mtindo, na wewe umesema mnataka mubadilishe sheria. Sisi tunaona barabara ambayo Uhuru anataka kufata, yeye anataka alete ile mswada ya kutoa ile two term limit ya president, anataka hiyo ing'olewe ili akae kwa mamlaka, akae kama walikaa hapo zamani. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? He is quietly moving closer to try and tell people he wants to change the law so that the term of the president is limitless. Ameona vile nchi zingine jirani zimefanya, yeye anaanza kuiga hiyo. Sisi tutakataa na tukatae. Si namna hiyo? We are standing very firm. Respect the constitution. Respect the people of Kenya. And if the people of Kenya decide to vote for Raila Amolo Odinga, you cannot come up now and say you're going to impeach him. You do not own the people of Kenya. That was a reckless statement, a very reckless statement, and it marks of authoritarianism and a dictatorship that is on the way in this country. We should not allow it to happen. Na ile kura inakuja itakuwa rahisi sana, kwa sababu kuna watu wanatuuliza mwelekeo ni nini. Hata kule kwangu pale nilizaliwa wanatuma messages, mwelekeo ni nini? Mwelekeo ni moja, tunataka tuondoe Uhuru na Ruto mamlakani. Kwa hivyo wacha kutumia watu barua na text messages, mwelekeo ni nini? Mwelekeo ni kung'oa serikali ya Uhuru na Ruto. Upande huu ballot inaonyesha kuna Raila na kuna wezi. Sasa utapigia Raila ama utapigia wezi?
Raila ama utapigia nani? Utapigia nani? Yangu yamekwisha. Sasa wacha nimwalike ndugu yangu Moses Wetangula.
Haya, sawa sawa. Ndugu wa Kibra oye! Munikubalie niseme machache kwa Kimombo ndio nirudi kwa Kiswahili, si ndio? Sawa sawa. Bwana Chebukati and the IEBC, Einstein said, if you do the same thing over and over and expect different results, that is called stupidity. The Supreme Court said that IEBC conducted the last elections with irregularities and illegalities. Without even the benefit of seeing the full judgment, we expect IEBC to soul search itself, identify those who committed illegalities and irregularities, and hand them over to the authorities for prosecution. That has not been done. Secondly, Bwana Uhuru Kenyatta, I told you this yesterday, let me repeat it to you for free. You are on record as saying that you will impeach President Raila within 90 days of his victory. I give you credit for acknowledging that Raila is going to win. Then, I deny you any credit for failing to understand simple law and the Constitution as to how you can impeach a president. Article 145 of the Constitution lists out that you can impeach a president who has violated the law and violated the Constitution. I can assure you, Bwana Uhuru, Raila is not going to violate any law. Raila is not going to violate any constitution. Raila is not going to practice nepotism. Raila is not going to practice tribalism. Raila is not going to consume corruption. And Raila is not going to steal from the people of Kenya. That is the difference between President Raila Amolo Odinga and Uhuru Muigai Kenyatta. Because Uhuru, you stand for everything that Kenyans cannot stand for. Nataka kuomba ndugu zangu, wale ambao mnatusikiza kule Ingo na popote pale, tumeambiwa ya kwamba wametoa pesa kwa treasury, wanazunguka kununua vipande ya wananchi ili wasiweze kupiga kura. Nawaomba ndugu zangu, usiuze kipande chako, utakuwa unauza haki yako. Na wale machifu ambao wanatumiwa kununua vipande, kama mimi ningekuwa Aladwa ningesema maneno makali makali, lakini Aladwa hapa atawaambia mkiwaona wale, mambo ingine itafanyika. Sisi kama wananasa, msimamo wetu umetangazwa na rais wetu na naibu wake. Hatuendi kwa uchaguzi bila mabadiliko katika IEBC. Na mabadiliko ambayo tunataka, wewe Bwana Chebukati mwenyewe uliandika point 12 kwa Chiloba.
Hujawaambia Wakenya kama amejibu hata moja. Alafu mnatuambia we now want to go to the elections with IEBC as United Front. Kenyans have no business with your unity. Kenyans have problems with your integrity. That is what we have a problem with. You can be as united as you wish. What we want you to tell Kenyans is what levels of integrity, honesty, trust, and adherence to the law that you are going to give us. Kama hamsemi hiyo, hata mkiungana kama mama na baba kitandani, hiyo haitusaidii sisi. Hiyo haitusaidii sisi. Ndio mnaona sasa tukisimama hapa, nataka kuwashukuru wabunge wetu wote ambao wako hapa. Tuliamua kama NASA kwamba hatuwezi kwenda kumsikiza rais asiye rais, rais asiye rais, kwa sababu in law President Uhuru is a caretaker president. Ni serikali ya mpito, rais wa mpito amekaa amechuchuma kwa kiti, hajakalia kiti. Kwa hivyo sisi hatungeenda kumsikiza kwa sababu hana mamlaka ya kikatiba na kisheria. Na nikimalizia, nataka kuambia wabunge wetu na nyinyi ndugu zetu wananchi, Uhuru amesema ana wabunge wa kutosha kupitisha sheria bungeni. But we want to tell him that every single law they pass will be tested in the court of public opinion. Na tutaileta kwenu na tutaenda streets, na vile vijana mlisema tumeshinda tear gas, leta bomb. Haya, haya, haya. Tumeshinda tear gas, lete. Tumeshinda tear gas, lete. Na hata hiyo tutaishinda, because the power of the people is greater and stronger than the people in power. Na hata nyinyi mkijifanya mko kwa power, go and learn the history of Iran. Go and learn the history of Egypt. Go and learn the history of the French Revolution. Go and learn the history of the Russian Revolution. And go and see a man in Burkina Faso called Blaise Compaore, ambaye vijana kama nyinyi walitoka wakamfukuza akaenda, na alikuwa amekalia miaka 20. Wewe Uhuru ni nani wa kushinda hawa wa Kenya? Wacha nimalizie hapa kwa kumuita gavana wetu Kidero. Akimaliza atapeana kwa oh, okay. When he finishes, he will call the PM. Sawa. Haya, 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 haya. Kibra, Kibra, Kibra Tibim, Kibra Tialala, Raila Tialala, Kalonzo Tibim, Weta Tialala, Mudavadi Tialala.
Matiti Tibim. Nafikiri yote yamesemwa, sivyo? Mimi nataka kusema hivi, 111 ni gin gin gin. Sisi ni sisi kwa ajili sisi ni sisi, na hao ni hao kwa ajili hao ni hao. Kuna mnyama ambaye anaitwa njiri, sivyo? Ukitaka kumuua anakimbia step mbili, inasahau. Sawa sawa. NASA sio njiri, hatuwezi kurudia ile kisu ambayo walijaribu kutuchinja nayo na wajatupa, na turudie watuchinje tena. Sawa sawa. Hebu tuseme sisi sio njiri, okwa njiri. Vijana oye!
Mali ambayo nchi iko nayo ni mali ya watu, sivyo? Sio pesa. Na Raila ako na watu. Raila ako na nini? Watu. Na wale watu, na nataka Uhuru asikie, Raila ako na nini? Ako na watu. Raila hahitaji pesa. Juzi alikuwa anasema sisi kama Nairobi County tulikuwa tunapatia Raila pesa kufanya campaign. 1997 wakati Raila alisimama, hatukukuwa na county government. 2007 Raila na Stephen Kalonzo Musyoka walisimama, there was no county government. And 2013 Raila alisimama, Mudavadi alisimama, there was no county government. Na zote 2007 na 2013 Raila alishinda kwa ajili alikuwa na watu, sivyo? Sivyo? So tunataka kuambia, you do not need money to win elections. Raila has won twice without that money they are talking about. Na mimi nataka nimalize ni kusema hivi, tumesikia without changes in IEBC no election, sivyo? Na mimi nataka kuomba wakubwa wetu, badala ya kwenda kufanya campaign kuanzia leo, badala ya kufanya campaign, tuhakikishe in whatever means Chiluba ameenda sawa sawa. Chiluba amefanya nini? Ameenda. Vijana wewe, na tuliambiwa siku moja na Chebukati ati wale ambao walikosa wakati wa kura they'll carry their own cross, sivyo? We are demanding now that we want to see those people carrying their cross. Vijana wewe, vijana Tibim, Raila Tibim, Kalonzo Tialala, Wetangula Tialala, Muda Tialala. Asanteni sana, wacha ni.
Haya, haya, mliona juzi wanasema Raila anaombaomba, ati anataka kuiba pesa kwa raia, ati ni sababu amefungua akaunti ya M-Pesa. Jana Jubilee walienda kwa Safaricom kufungua akaunti ya M-Pesa. Wana Jubilee, mimi nilimwambia hao katika ulimwengu mzima, campaign hufanyiwa kutoka contribution ya wafuasi wa chama. Obama alifungua akaunti ya dola 20 20 20 20 20, alisanya pesa ya kutosha ya kushinda ile mbepari alikuwa anapigana naye, sivyo? Kwa hiyo sisi tulisema tunafanya mambo yetu kama wananasa, ndio tukafungua akaunti namba 991444. Kaambia Pilipili Shaila ya kuwashiani enda mbali. Naita sasa Mama Aisha Jumwa kutoka Pwani.
Kibra hoye! Declaration imefanywa Kibra leo, na tunasema declaration ya Kibra itaenda nchi nzima ya Kenya kwa wananasa. Hatutaenda kwa uchaguzi tarehe 17 mwezi wa 10 bila wale watu ambao mafisi waliokula kura zetu na kuziharibu wakiwa kwa ofisi ya IEBC. Na sisi tunataka tuwaambie, sio kwamba tunaogopa. Tuliwaonesha tarehe 8 mwezi wa 8, wakaiba dijitali, wakanaswa manual. Mimi nataka niwaambie, sisi Waswahili kule tunasema siku za mwizi, siku za mwizi. Na tunawaambia safari hii watajua kilichofanya kuku hakumea matiti, kwa sababu tuko na wao. Si mmesikia leo rais anafungua bunge, na sisi tuko wapi? Ni kwa sababu tunajua yule rais anayestahili Kufungua bunge rasmi, yuko hapa na sisi. Na mimi nataka niwaambie wana Kibra, wana Kibra na Wakenya, get up, stand up, stand up for your rights. Get up, stand up, don't give up the fight. Tusimame Wakenya, wakati ni sasa, na kama si sasa, na kama si sasa, tunasema Chiloba na timu yake must, Chiloba na timu yake must. Hauwezi kushtakiwa na tumbili alafu hakimu akawa nyani ukasema utapata haki. Hatuwezi, na ndio maana tumekataa. Kibra tumekataa. Tunawaambia Jubilee, wakati wa kuchezea Wakenya umetosha na umeisha. Na sisi tunawaambia, si mnajua ile mimi wanawekea, huwa nawaambia nini? Salama salama, si ndivyo? Twende kazi. Salama salama Jubilee, salama salama, salama salama, muendako muende salama. Asanteni sana.
Mheshimiwa Seneta wa Vihiga George Khaniri.
Wazalendo wa Jubilee hamjambo? NASA, Raila Tialala, Raila Tialala, mko tayari? Nimekuja kuwahakikishia ya kwamba sisi katika nchi ya Mulembe tuko tayari. Wale waliokwenda kule State House, wale tunawaita tumbocrats, wamepeleka tumbo zao, na tunawaambia hawako na sisi. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Raila Amolo. Nataka kukuambia Bwana Uhuru Kenyatta, Bwana Uhuru Kenyatta, wewe unamuita Justice Maraga mkora, mtu ambaye amesoma na madigrii zake, na wewe hatujui ulienda shule wapi, hatujui hata kama uko na digrii, hatujui kama uko na diploma. Lazima uheshimu mahakama. Kamata kamata, kamata kamata. Uhuru Kenyatta out, Raila Odinga. Uhuru Kenyatta out, Raila. Asanteni.
Mama wa Nairobi Esther Passaris.
Wamama he! Wamama he! Wamama he! Vijana Tibim! Vijana Tibim! Haya, mimi kitu ya kwanza nataka kuambia asanteni sana kwa hizo makura mlinipatia. Mmeniingiza ndani. Lakini kama nataka kufanyia wananchi kazi, lazima tuingize baba ndani, si ndio? Tulifanya kazi, tukapiga kura. Chebukati na watu wake hawakufanya haki, si ndio? Sasa wananchi, nataka kuambia kitu kimoja. Wale ambao wanapewa 5,000 wauze ID yao, wajue 5,000 ukiangalia hiyo miaka 5 ni kama shilingi 2 kila siku. Shilingi 2 ni kama kutusiwa, si ndio? Baba ameshapigania haki ya binadamu wa Kenya. Constitution yetu inatupatia haki nyingi sana. Hatufai kuwa watu ambao tunanuliwa na shilingi 2 kwa siku, si ndio? Mimi nataka kuambia tafadhalini, twende nje sisi wote tuzungumze na Wakenya wenzetu na tuwaambie baba ni mtu ambao anataka haki, si ndio? Wale wengine wanachukua haki ya Wakenya. Haki yenu imepokonywa na hao wengine. Baba ndio ataregesha haki ya Mkenya. Kila kitu ambao mnataka kutoka kazi, kutoka manyumba, kutoka maji, kutoka jinsi ya kuishi na amani kama Wakenya, mtapata tu kama tutaingiza baba ndani, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Walishika Mdama jana, walishika Mdama jana, Kwa amri ya Uhuru Kenyatta, lakini amewachiliwa sasa na mahakama. Muthama is out. Muthama is out. Mama Gladys Wanga.
Haya, vijana timu, vijana ria, vijana tialala. Sisi tuko na maneno mawili peke yake. Ya kwanza tunasema ya kwamba hatutapumzika, hatutalala, hatutarudi nyuma mpaka Raila Amolo Odinga aapishwe kama rais wa tano wa Kenya. Na tunataka kuambia IEBC, tunataka kuambia IEBC na Uhuru Kenyatta na William Ruto, sisi tuko tayari kwenda barabarani watu milioni 1 mpaka tuhakikishe Chiloba ameenda nyumbani. Na hii mambo Jubilee inasema ati wembe ni ule ule. Sisi tunasema Mungu ni yule yule, na pia tunasema tunajua wembe wao ni wembe wa Eurobond, wembe wa NYS, wembe wa SGR, wembe wa wizi ambao wanataka kunyoa nayo Wakenya. Alafu nataka kuambia Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, kama unataka kuwa rais wa Kenya na tunakutoa, lazima uwe na adabu kwa wananchi. Huwezi kuja hapa nje unajikuna kuna rasa, unasalimia Ruto, unaleta kipindupindu. Kubaliana. Asanteni sana.
Chris Wamalwa.
Wananchi oye! Wananchi oye! Sisi tumeamua ya kwamba tukiwa bunge mpya ya 12 tunataka rais mpya na ni Raila Amolo Odinga. Siku za mwizi ni ngapi? Siku za mwizi ni ngapi? Tunasema Jubilee riswa, Jubilee shindwe, Jubilee toka. Mtapigia baba kura. Asanteni sana, Mungu amani awabariki.
Moha.
Amakuma.
Kibera oye! Kibera oye! Sasa huyu ni jicho pevu ya baba. Leo tumekuja kuwaambia ya kwamba vuguvugu la tatu linaanzia hapa Kibera, inasimama State House. Waswahili wanasema dawa ya moto ni dawa ya moto ni, hakuna kubembelezana tena. Sasa mimi kule Mombasa Wajaluo wananiita Kulundeng. Nataka uinue mkono wa kulia na urudie baada yangu. Sema, mimi Mkenya mzalendo na hapa ya kwamba nitampigia kura Raila Amolo Odinga kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Asanteni.
Mama Florence Mutua kutoka Busia.
Kibra tialala! Mimi nasema mambo mawili peke yake. Kwanza, sisi kama wabunge leo tulisema hatuendi bunge kwa sababu rais wetu bado hajafanya nini? Hajaapishwa. Ndio kwa sababu tuko hapa na wewe leo. Ya pili, there is no day Kenyans are going to queue again kupanga line alafu wapige kura na hiyo kura iibiwe. Chiloba must do what? Must go. Chiloba wa Kenya sio watoto, kila siku wanapanga line alafu unapaka pale kwa saba unaibia sisi kura. Hatuendi kura kama Chiloba na hawa watu wake wote wako pale. Ya tatu, sisi naambia watu wangu wa Western na najua wengine hapa, tafadhali muwache kuuza kipande kwa sababu hatujapigia baba nini kura. Kama wako na pesa nyingi wawapatie mkule, lakini mnaweka wapi kipande? Mnaficha.
Jua siku ile tunapiga kura. Sisi wa Kenya tumesema Chiloba must go. Uhuru asitishe Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga tunamwambia asiogope chochote. Sisi kama soldiers wake tuko wapi? Nyuma ya Raila. Wangapi hawaogopi chochote? Wachukue tuwe. Sisi tuko na Raila Uhuru Kenyatta bampa kwa bampa, hatuogopi chochote. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Seneta wetu wa Nairobi,
Haya, vijana oye! Vijana oye! Muko salama? Pole kwa vitu mbili, nimekuja kwanza kama nimechelewa, na pili nimevaa kama ambaye sio raia, si ni kweli? Tumetoka mahakamani hivi sasa, tunataka kuwaambia ujumbe mzuri. Mahakama imewaachilia Mheshimiwa Muthama. Yule mwingine anaitwa Moses Kuria, tumewacha yeye huko, wacha yeye mwenyewe ajitetee akiwa huko. Vijana wewe, Mheshimiwa Rais Raila Amolo Odinga, nataka kukuomba vitu mbili peke yake. Wakati utachukua hatamu ya serikali hii, tunataka watu wawili waende nyumbani. Mtu wa kwanza ni huyu Director of Public Prosecutions ambaye anaingiza kesi za ujinga katika mahakama zetu. Hiyo kitu wameshtaki Muthama nayo, ati Muthama aliambia Uhuru wakutane Uhuru Park, wavae gloves, kila mtu wapigane. Hiyo ni kitu ya kupeleka mtu kotini? Hiyo lazima hata ukuwe wakili ndio ufanye. Jambo la pili, tunataka kuambia Uhuru Kenyatta na William Ruto wasitupime bangi, wasitupime bangi. Tunataka kuwaambia bangi haimei State House peke yake. Kama wanataka kukutana na bangi, watakutana na bangi. Wakisokota tunasokota, wakiwasha tunawasha, wakipiga tunapiga. Kwani iko nini? Tunataka kumwambia Uhuru Kenyatta, lazima ukae kama mtu ambaye ni rais, mtu ambaye anaheshimu wa Kenya. Hapana kila wakati unatembea watu wakiangalia unaleta aibu katika taifa la Kenya. Amebaki na siku chini ya 40, tutoe hii mtu atuondokee. Tunataka tuwe na baba katika State House, ndivyo? Nataka kushukuru wabunge wote ambao walichaguliwa, kwa sababu hakuna mtu anaweza toka nyumbani aende town anaenda kusikiza mlevi. Kwani hapo hakuna walevi? Si hata unaweza ingia kwa baa nyumbani usikize walevi? Vijana wewe, vijana wewe, hawa ni watu wa heshima. Hakuna wakati ya kumaliza kusikiza walevi, si ndivyo? Kwa hivyo mkae tayari. Wangapi wako tayari? Hata hii uchaguzi ikitishwa mara 20, lazima tuingize Raila Amolo Odinga bunge. Asanteni sana watu wa Nairobi, asante sana watu wa Kibra kwa zile kura mlinipigia, na Mungu azidi kuwabariki. Asante.
Mama Lilian Gogo,